Kwa majina naitwa Rafael James Peleleza, ni mkazi wa kata ya Kapalamsenga, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Nimesimama hapa kuwahamasisha wananchi wote tuweze kuwa wazalendo, wazalendo wa kweli wa taifa hili.
Nini ambacho kilikuhamasisha na kikavutia ukaanza kutoa hamasa ya uzalendo kwa nchi yetu?
Yaani, jambo la kwanza kabisa ni baada ya kufuatilia historia ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati analipigania taifa hili, usafiri aliokuwa anautumia asilimia kubwa ilikuwa ni usafiri aina ya baskeli, aidha kutembea kwa mguu. Na ndio maana amewahi kutoka kwa mguu kutoka Mwitongo mkoani Mara mpaka Mwanza, sehemu moja inaitwa Igoma, akiwa anaunga mkono Azimio la Arusha. Lakini jambo lingine hilo nipatia msukumo mkubwa ni baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kuwa ametoweka, nilisema nani anaweza kavaa viatu vya hayati John Pombe Magufuli? Baadaye nikaambiwa kuna mama rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kuwa ameingia kazini mama, yale aliyoanza kuyafanya alifikia tu yakanigusa. Nikasema Rais Dr. Samia Suluhu nitamlipa nini? Sina cha kumlipa. Badala yake kabidi mimi nishike baskeli nianze kuhamasisha mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine, ili wale wenye imani potofu waachane na imani potofu, kwani mwanamke akiaminiwa anaweza. Ndio maana nilianza kuhamasisha mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine, ili watu wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi na imani wapo watu wanampenda sana Rais Dr. Samia Suluhu. Sisi waendesha basketi tunapitia changamoto nyingi, tunaomba jabu kutushika mkono ili tuweze kupata uwezeshaji, kutuwezesha ni kuendelea kuhamasisha watalii wa ndani waweze kujua mkoa wa Katavi kuna mbuga yetu ya National Park ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Katavi, inaitwa Katavi National Park. Wanyama wa huku ni tofauti na wanyama wa mbuga zingine. Ukiambiwa tembo wa Katavi, ukiambiwa nyati wa Katavi, mpaka viboko wanapatikana. Ni nyati wakubwa, ni tembo wakubwa, ni simba wakubwa. Kwa hiyo tunawaita watu mbalimbali ambao ni watalii waweze kufika ndani ya mkoa wetu wa Katavi, waweze kuja kujionea vivutio, vipo vingi. Wapo samaki aina ya kuhe, wapo mingebuka, wanapatikana ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo ni nafasi ya kujivunia sisi kama wana Katavi. Kwa unyenyekevu mkubwa nawaomba wana Katavi, kwa yale yote ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo makubwa ambayo hayawezi kuelezeka. Ukisema uanze kuyaelezea, utaelezea mpaka jioni. Ili na yeye aweze kujua wana Katavi tunampenda kiasi gani, tuweze kujitokeza kwa wingi sana, kwa mbwembwe zote, kwa shangwe zote. Lakini jambo lingine, kwa faida tu ya wana Katavi, muweze kutambua ninyi ndio mlioweza kumtoa kijana shupavu, kijana mpambanaji, kijana ambaye ni mzalendo wa kweli wa taifa hili, kijana mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, ambaye aliweza kuzunguka nchi nzima akiendelea kuhamasisha Watanzania wote waendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende! Kuna nini? Pamoja!